Leo bwana Kajala amezungumza na waandishi wa habari na alikuwa yuko tayari kujibu sehemu kubwa ya yale maswali ya vile vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni. Na wakati alipoulizwa kuhusiana na ex wake Harmonize hakusita kujibu. Mojawapo, Kajala aliongelea issue ya kuambiwa kwamba eti ana trendi kwa sababu ya Harmonize akimwongelea. Yani Harmonize ni mpaka amuongelee, yeye ndio anapata nafasi ya kutamba mjini. Kajala bana hakusita, akatoa majibu yake ya kwamba yeye kaanza kutrendi kabla ya Harmonize hajaja mjini. Hebu msikie.
Nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Kajala huyu huyu akaendelea kujibu ishu nyingine ambazo zinaendelea mtandaoni. Mojawapo aliulizwa tena kuhusiana na Anjella kuondoka Konde Gang, kwani yeye alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya interview ambayo aliifanya Anjella. Kuna namna ilionyesha kama hata yeye pia hakupendezwa labda Anjella kuendelea kuwepo pale. Kajala amekanusha vikali hiyo na kusema kwamba hata yeye alikuwa akimwonea huruma sana Anjella na aliwahi kumconvince Harmonize amwachie Anjella gari kwa sababu ni anaumwa. Kwa hivyo tunafahamu Anjella anaumwa ule mguu. Kwa hivyo alikuwa anatamani kumwona hata basi kama unaachana naye mwachie hata gari, ila alishangaa kuja kuona Anjella anafanya hiyo interview ama anazungumza vitu ambavyo kwake vinaonekana ni kama tuhuma za kuhusika kwa Anjella kuondoka Konde Gang.
Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu lingine la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante, asante.
I don't know.
Bado tuko na Kajala na kwa mengine ambayo aliyajibu ni lile la Harmonize kusema kwamba alimpatia Kajala password za ATM card zake zote, yani Kajala alikuwa na uwezo wa kwenda kutoa fedha sehemu yoyote ambayo anaitaka kupitia kadi ya Harmonize. Na sio hivyo tu, kwa kuelezea kwake Harmonize alidai alimpa 10% kwenye kila dili ambalo alikuwa akiingiza fedha, yani kuanzia kwenye endorsement, shows na vitu vingine, Kajala alikuwa anaondoka na 10%. Kajala hilo nalo kajibu pia. Of course hajakataa kwamba alipewa password, lakini anachodai alichokipinga ni kwamba Harmonize kusema alimpa password yeye, wakati Konde Gang team nzima asilimia kubwa watu pale walikuwa na password za ATM za Harmonize. Sio hivyo tu, hata kwenye upande wa issue ya 10% amekiri ni kweli alipewa 10%, lakini hiyo 10% alipewa miezi miwili kabla ya wao kuachana, ila ile mwanzoni alivyokuwa ameanza penzi hakuwa anapewa hivyo.
Kwa kile ambacho Harmonize alikiandika kwenye Insta story yake kwamba ulikuwa unapata 10% ya kile ambacho anakiingiza, ningependa kujua kwa ukweli ukoje katika hilo, lakini pia alisema kwamba alikuachia pini zake zote, inamaanisha benki na vitu kama hivyo. Kwanza tuanzie hapo, kuna ukweli kiasi gani katika hilo, 10% ambayo anasema ulikuwa unapata, lakini pia pini ambazo alikuachia za benki?
Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think.
Mengine ambayo alipata headlines ni kuhusu ya kuuza Range ambayo ilipewa na Harmonize. Yes, ile Kajala wani ile. Sasa hapa amejibu akasema sio kweli hajauza Range. Na kuhusu kutembelea Toyota, mbona Harmonize mwenyewe alivyoanza maisha alikuwa anatumia Toyota, kwani Toyota ni nini jamani? Hebu msikie hapa Kajala akinyoshea maelezo vizuri.
Na aliandika akasema kwamba umeuza Range alokupa ukatena ukahamia kwenye Toyota. Kiukweli umekaaje? Kweli ile Range alokupa umeiuza?
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kama hajaanza kutumia Toyota? Kwani tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari.
Kwenye swala la Harmonize kumsaidia babake Kajala kama ambavyo alisema huko mtandaoni, Kajala amekiri ni kweli alisaidiwa baba yake. Ilikuwa ni vipi? Hebu sikia hapa na hilo nalo jibu alitoa pia.
Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
Haya ni machache katika mengi ambayo Kajala ameyazungumza siku ya leo, na haya ni yale ambayo pia aliwahi kupata headlines kumuhusu yeye, yani alikuwa akimwandama sana. Nakumbuka lingine ambalo alizungumza pale, alisema kuhusiana na issue ya kwamba yeye ni kweli alimcheat Harmonize wakati wa kuachana, ni sababu ya kuachana ni kwamba yeye Harmonize alimfumania message na nini, ilikaa hivyo. Sikiliza hili akilijibu.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu alisema.
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
Nikushukuru sana kwa kuwa na sisi Ayo TV. Mimi ni ripota burudani Bongo, naitwa Vido Vidox, ukiniita Dox sio mbaya. Ukiingia Instagram pale ukasearch vido_vidox unakuwa umetisha sana. Simulizi na stori zote kali kuhusiana na habari za mastaa hapa ndani ya Bongo. Ya bana, check na mimi pale pia, afu niambie unatamani kumsikia star gani, then nitakuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yako Millard Ayo.